Kazi ya kwanza ilikuwa ni kujenga taifa. Kazi ya pili ilikuwa ni kujenga utaifa. Kwenye kujenga taifa tunaongelea nchi, ndio maana tunao Tanzania iliyo huru. Kwenye kujenga utaifa tunaongelea kuwaunganisha makabila zaidi ya 120 yakawa na lugha moja, yakawa na usemi moja, yakawa na msimamo moja juu ya taifa lao. Na hii ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais umeachiwa na baba wa taifa na viongozi wengine waliopita kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa moja. Kwa nini nimesema haya Mheshimiwa Rais? Juzi tarehe 21 nafikiri jana nilikuwa nafuatilia mjadala mmoja, nikagundua sisi ni Watanzania lakini bado kwenye swala la utaifa hatujakaa vizuri. Nimeona rafiki yangu kiongozi wa chama cha upinzani kwenye talk show moja kule Uingereza anabwabwaja maneno mengi ya aibu kabisa. Matokeo yake nikamuona yule mtangazaji ni kama vile yeye ndio Mtanzania, alafu yeye amebadilika, amekuwa kama yeye ndio wa nchi zingine anayepambana na watu huko. Moja ya swali aliyoulizwa, aliulizwa kwenye sekta ya madini, unasemaje juu ya msimamo wa Rais Magufuli anavyopambana na hili jambo na kuhakikisha hawa watu wanalipa kodi ya Watanzania? Cha ajabu yeye akabadilika, akahamia upande wa pili. Nafikiri yale malipo bado yanaendelea. Lakini moja ya kitu ambacho nikuja kuona kwamba tuna haki ya kumsamehe na Watanzania wamsamehe tu kakangu Tundu Lissu. Alivyoulizwa mwishoni akasema kwamba yeye bado mgonjwa. Sasa kama bado mgonjwa, maana yake inawezekana kichwani bado mambo hayajakaa vizuri, na ndio maana anahitaji matibabu, na akitoka kule basi tumuombe spika amfikishie Mirembe pale aendelee kumhudumia.